Hello, hello, hello. Karibuni tena. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao ni wageni. Nataka kumalizia video yenye nilikuwa nimeanza part 2 ambao nilitengeza short. So nikasema ushawahi kumnyoa mpenzi wako wakati wa, yani ukiona pengine ukinotice mpenzi wako ni mchafu pale chini kuna manywele nywele, yani kuna mavuzivuzi. Ushawahi kupata nafasi ukasema wacha nimfanye nini, nimfanyie usafi? Anyway, kwanza usafi ni first priority kwa wale ambao ni wageni, na channel yangu ni ya kuongea mambo ya mapenzi na mambo mengi tu hapa ndani yake. So usiogope wala usishtuke, ni nini tunaongelelea hapa ni under 18 kwenda mbele, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, mambo ya shagalambagala huku ndani. Sasa tufanye hivi, nataka nikupatie style moja ambayo utaweza kumfanyia mpenzi wako na at the same time mkafanya tendo la ndoa pale na mkafurahia. Hii style ni gani? Kuna kakiti kadogo pale ambapo unaweza kuwa unachukua kiti ambacho kinaweza kuwa ni kama stool ama ni kiti ambacho unaweza kuketi kupiga magoti wewe kama mwanaume na ukamshughulikia huu mwanamke pale pale katika ile hali ya segemnege. Hali ya segemnege. Sasa hii style itakufanya wewe kama mwanaume ama itakufanya wewe kama mwanamke kuweza kuhisi ama kufurahia hili tendo kwanza, kwa sababu huyu mwanamume atakuwa anataka kunyoa pale, kukufanyia usafi. At the same time, wakati huo huo anaweza pia akakutombea pale pale kwa kile kiti. Yaani hiyo itakuwa ni ile hali ya kwamba mnafurahishana, at the same time anakufanyia usafi. Ni either ni wewe mwanaume, lakini hii ni ya mwanamke au ameketi kwa kiti na wewe mwanaume umepiga magoti. Chukua kasuli vizuri, mkalishe mpenzi wako kama mwanamke, umkalishe hapo, alafu uchukue yani kama pillow ya kuwekelea miguu. I'm coming. Sasa angalia, sasa wakati huu ambapo utakapokuwa umepiga magoti pale alafu unamnyoa tu taratibu, and then huyu mwanamke katika hizo hisia zenye atakazokuwa yuasikia pale, itakuwa si kunyolewa tena, bali itakuwa ni kusikia hisia za mapenzi. Sasa hapo kama ni wale wanaume mnaopenda kunyonya uke, kufanya nini, kunyonya kuma, then huo ni wakati wako. Unaweza kupiga magoti pale, then ukafanya ile kitu kwa utaratibu. Utaratibu wako uko na mnyonyo yule mwanamke pale kuma pale vizuri hapo chini. Unamweka position smart. Tumeelewana? Unamweka position ya kwamba yeye hataanguka na hatateleza, na wewe pia hutafanya nini? Hutakuwa na haraka ya kudandia ile kitu. Wapenzi, mapenzi ni matamu. Mapenzi ni matamu, lakini patana na mtu mwenye anayejua kufanya lile tendo, ndio utafurahia zaidi. Tumeelewana? Sasa wakati huo atakapokuwa anakunyonya ama wewe unamnyonya mwanamke wako uke wake pale chini, hapo mahali tayari ni pasafi. Hai, tayari ni pasafi, na ikiwa ni pasafi, then wewe utakuwa unaweza kulamba ule uke taratibu mpaka akuwe wet. Akishakuwa wet, mchukue vizuri, mweke pale kitandani, and then hapo usimuingize uume kwanza. Wale ambao nilisema ni wale wanaume wa dakika 5, usimuingize. Ukijua wewe ni mtu mwanaume wa dakika 5, usiwahi kukimbilia kumuingiza mwanamke uume wako mapema. Kwanza mchezeshe yule mwanamke mpaka asikie kile kinembe kimekuwa na ute, ule utamu umekuwa mwingi yani, and then ndio unaweza kumuingia, kwa sababu ukimuingia faster utamaliza mapema kabla yeye hajafanya nini, hajafika climax. Sasa ni wewe, chukua jukumu umchezeshe yule mwanamke. Baada ya kushamtoa pale chini, ushamweka kitandani, mchezeshe na kidole chako. Nilisema kidole gumba hiki kinaweza kumfanya mwanamke akamwaga, ama kidole cha katikati hiki kinaweza kumfanya mwanamke akamwaga, lakini ni specific ni areas zenye ambazo utakuwa unacheza nazo, ndio huyu mwanamke aweze kumwaga kabla ya wewe hujafanya nini, kabla ya wewe hujamuingia, na pia wewe mwenyewe pia hujamwaga. Kwa sababu shida ya hawa wanaume ambao wana dakika 5 ni wale ambao walikuwa wana masturbate kitambo, ama mlikuwa mnajipiga mikono kitambo.
Hapo ndio unajikuta huu wakati sasa utakapokuwa unafanya tendo la ndoa unajikuta unamaliza haraka kama huo wakati. Alafu kaume kako kanasinya. Yule mwanamke anasinywa. Sasa mimi natombwa na mwanamume mwina gani hapa walai? Mwanamke anakuogopa. Yaani anakupia hata dharau anaweza kukudharau. Sasa wanaume, wakati huo make sure kidole chako ni kisafi. Pili, umemnyorosha yule mwanamke vizuri, ako na ute pale. Nikasema mchezeshe na hiki kidole hapa kwa hii kitu hii, yani hii hapa. Hii ndo inaweza kutumika mpaka ukamwagisha yule mwanamke mara ya kwanza, and then ukaenda mara ya pili ndio ukamkojolesha na uume sasa. Lakini nini specific areas zenye ambazo unaweza kuwa unatumia ni kama vile nilivyosema, ni kinembe, ni lips zake za kule ukeni, na pia usisahau kukua unajua kushikashika uke ama etwaje, matiti ya mwanamke, matiti ya mwanamke ujue kuyashika na kuyachezesha, kuyachezea chezea hivyo, and then itakuwa yeye anakuwa anatamaa ama upendo wa wewe mwenyewe venye ambavyo utakavyokuwa unamfanyia, ndio zile hisia zinamkujia, na ndio hivyo hisia za kutombwa zinakuwa nyingi. Alafu sasa hapo mnaweza kuchukua muda mrefu like 1 hour mkicheza. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana, na kwa namba yangu kama kawaida iko hapo chini, na tuongelee wakati mwingine, tukutane. Nawapenda sana. Hiyo ndio ni view yangu ya nyuma huko nakotoka kazini.